Ni siku ambaye ninamshukuru Mungu ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Alisema hatatuacha hata siku moja. Alisema atakuwa pamoja kila wakati kwa yeyote yule anayemtegemea. Alisema atakuwa karibu na sisi kwa wale ambaye wamemkubali. Ndio, alituumba sisi wote, lakini sio sisi wote tuko karibu na huyo Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba katika Isaya 53 mstari 55 mstari wa 6, nitafuteni wakati ninapopatikana na wakati ndio huu. Mungu anakaa na wale ambaye wanamtafuta. Mungu anakaa na wale ambaye wanampenda. Mungu anakaa na wale ambaye wanapenda Mwenyezi Mungu. Zaburi 91 mstari ni wa 15, 14 na 15. Maandiko yanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu asema, nitamuokoa yule anipendaye, nitamlinda yule anayenitambua. Kama unatambua Mwenyezi Mungu, lazima Mungu wa mbinguni aweze kukuinua, aweze kukulinda, aweze kukupatia jeshi kubwa la mbinguni liweze kukulinda wewe pamoja na familia yako. Kama wewe unamtambua Mwenyezi Mungu, kama unampenda, lazima ukae na huyo Mungu karibu, kwa sababu Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu anatuita, njooni kwangu waliolemewa na mizigo mizito, naye Mwenyezi Mungu ataweza kutupumzisha. Kwa nini unakaa na huyo mzigo ambao unakulalia? Kwa nini unakaa na huyo mzigo ambao unafanya unapata na pressure? Na Mungu alileta mwanaye Yesu Kristo ni kwa ajili ya sisi tukaweze kuwekwa ile mizigo chini, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ananena katika Isaya, maandiko yanasema ya kwamba 43 mstari wa 18 anasema naenda kufanya kitu kipya sasa, tusing'ang'anie mambo yaliyopita. Wewe usai unaanza kuwasa, niko na siku mingi ambaye sijabarikiwa, niko na siku nyingi ambaye Mungu anakaa nikaa ameniacha. Mungu hajai kutuacha hata siku moja. Sisi ndio huwa tunaenda mbali na huyo Mwenyezi Mungu. Katika Yeremia 23 mstari ni wa 23, maandiko inasema ya kwamba nitafuteni mimi Mwenyezi Mungu nilio karibu, lakini sio Mungu aliyo mbali. Wacheni niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Unapotaka kumuona Mwenyezi Mungu, simama katika njia zake. Ni wapi ambao umesimama? Weka maagano na huyo Mwenyezi Mungu, tuone kama huyo Mwenyezi Mungu ataweza kukuinua. Weka maagano na huyo Mwenyezi Mungu, na huyo Mungu ambaye ataweza kukutendea, kwa sababu kila wakati akikuona anakuona katika kiganja cha mkono wake. Katika Isaya 49 mstari ni wa 16 anasema nimewachola katika kiganja cha mkono wangu, naona kuta zenu daima. Wewe ambaye unalia, wewe ambao unaona ati nchi imekaa mbaya, ni nchi imekaa mbaya, lakini kwake Mwenyezi Mungu ni maskani inaotililisha baraka kila wakati, inatililisha maziwa, inatililisha Yehova Mungu wa Israeli maji ya uhai, inatililisha asali katika maisha yetu. Kuwa na amani ndugu yangu, dada yangu, kuwa na amani. Angalia msalaba, na hakuna siku taaibika, hakuna siku Mungu hatakawia kukukaribia. Inua macho yako, tazama mlima mahali Yesu alisulubishwa. Yesu hakusulubishwa katika nchi tambalali, lakini alisulubishwa kwa mlima. Yesu hakusulubishwa kwa juu ya kamawe, alisulubishwa juu ya mlima. Ni nini inakuhangaisha? Kwa nini tunafadhaika? Yohana 14 mstari nasema ya kwamba tusifadhaike, tutakula nini, tutakunywa nini, kwa sababu Mungu anashughulikia haya yote na anayajua. Kama Mungu ambaye aliniumba akaniweka hapa ulimwenguni hako na uwezo wa kunilisha, ni nini ambaye itaweza kunitatiza? Tengeneza moyo, kama vile Mungu aliambia mtumishi wake ambaye anaitwa Isaya, akamwambia, ambia watu watengeneze mapito, watengeneze njia, kwa sababu mkombozi anaenda kusaliwa. Wakati huu ni wakati mwaka umefika mwezi umefika katikati, tumalize mwaka huu. Unamshukuru Mungu kwa jambo gani?
Unamshukuru Mungu ni kwa sababu ya nini ambaye amekutendea, ama unaendelea na kumdhihaki? Neno lake Mwenyezi Mungu hakuna siku litaenda kando na mapenzi yake. Hata kama watu wengine wanasema neno ati hakuna neno kwa sababu wanaona wenye dhambi waadhibiwe, Mungu ako na sababu na Mungu anajua ni lini. Wachana nao, hukumu si yetu, hukumu ni yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema katika Yohana 1:1, mwanzoni kulikuwa na neno, na ile neno ilikuwa Mungu, na ile neno ikawa Mungu, ndio Mungu. Ili neno ambayo tunalisoma tunapaa kuelewa ni Mwenyezi Mungu, tunanena naye moja kwa moja. Hilo neno ambaye tunapolisoma, wakati unasoma neno unapaa kuelewa uko pamoja, umeshikana na Mungu, uko connected na Mungu wakati huo. Sio Biblia ya kuichezea. Mungu anakaa mbali na sisi kwa sababu tunamzoea, tunaanza kukubali vinywa vyetu sinene maneno ambaye hayastahili katika masikio yake Mwenyezi Mungu. Tunafanya matendo ambaye, tunafanya mambo ambaye hata Mungu mwenyewe hayastahili katika macho yake. Na ndiposa anasema katika Isaya 1 mstari ni wa 15, hata mkiinua mikono yenu kuniomba, nitauficha uso wangu nisiwaone. Mungu anaficha uso ni kwa sababu yetu. Mungu anauficha uso ni kwa sababu yake Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya sisi. Anaficha uso wake ni kwa sababu ya dhambi zetu. Anaficha uso wetu ni kwa sababu hatutendi yanayostahili mbele yako. Mungu, nakuomba uweze kutusamehe, uweze kutusamehe Jehova mwaka huu unapoisha, uishe na mambo yote ambaye watu wako wamekutana nayo. Mungu wa Israeli, mwaka huu wale ambaye wamepita mapito magumu, na kuomba kama vile uishivyo Jehova Mungu wa Israeli, mwaka huu ukapite na mambo mabaya ambaye yalikutana na watu wako. Kuna wale Jehova walipata maajali, zile ambaye mboma simelia. Mungu wa Israeli, usikubali walie mwaka unaokuja. Mungu, mwaka huu kila mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa akaenda hospitalini, mwaka unaokuja Mungu wa Israeli, usikubali shetani aingie katika hiyo mboma, kwa sababu tunaishi ndani yako. Sisi ni watoto wako. Mungu, usituache, sisi ni watoto wako. Usituache Baba, kuwa pamoja na sisi. Jehova, tunakuita ukaweze kutuangalia, ukavunje kila nguvu ya shetani, ukavunje kila madhabahu ambayo ilijengwa kwa watu wako wasije wakaendelea. Usikubali mwaka huu ukaishe, umebakisha siku 15. Usikubali mwaka huu uishe tukiwa tumefungwa na mateso. Usikubali Jehova watu wako wakiwa wamefungwa na manyanyasiko. Mungu, nakuomba, wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Unatenda maajabu kila wakati, unainua watu wako kila wakati. Oi Mungu wa mbinguni, ninakuamini, ninakuheshimu kwa sababu unatenda mambo ya ajabu. Angalia Jehova, uko na uwezo wa kuinua hata viwete. Jehova, viwete, hata viwete wa moyo. Kuna wengine ambaye mioyo yao ilifunjika ikakuwa kiwete. Kuna wengine ambaye wako na ulemavu wa moyo. Jehova Mungu wa Israeli, wamekungojea mpaka wakapatwa na ulemavu. Wanaanza kuona ni kama Mungu hayupo. Wanaanza kuulizia kweli Mungu anakuanga? Mungu, jidhihirishe kwao, kwa sababu wewe ni Bwana na unatenda mema tukiangalia kwa macho yetu. Na kuomba Jehova ukatufundishe njia tutakayoifuata, na hakika Mungu utakuwa unatubariki siku baada ya siku, kwa sababu wewe ni Bwana. Wacha agano lako likasimame ndani ya mioyo yetu, likaweze kutuongoza, kwa sababu wewe ni Jehova.
Kama vile ambaye ni mchungaji, mchunga kondoo, anapotembea mbele, kondoo huwa zinamfuata nyuma. Na ndiposa nakuomba moyo Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza, na akituongoza hatutaweza kupotea, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakuomba Baba, ninakuomba Mungu ukaweze kuponya huyu moyo ambaye ni wa mtu ambaye ulivunjika mwaka mzima, ukaweze kuponya huyu mtu, Mungu wa Israeli, ambaye ni mwanao ulimweka hapa duniani. Jehova, hukumweka duniani ni kwa ajili ya kuteseka. Ulimweka duniani aweze kulitukuza jina lako, aweze kukutambua, aweze kukupenda. Lakini hizo njia zote Jehova Mungu, shetani akakuja akaweka kisuizi ambaye watu waweze akakufikia. Jehova, nakuomba na ninaamini ya kwamba huwa unanisikia. Umenisikia kutoka utotoni mpaka siku ya leo. Ninakuita. Naomba mbingu sikaweze kutukubali. Mbingu zikitukubali, hakuna mahali hatutakanyanga. Hakuna chochote ambaye hatutaweza kukipokea katika jina la Yesu Kristo. Yehova Mungu wa mbinguni, ninakuhitaji Baba, ninakuhitaji Masia, katika jina lako Yesu Kristo, ukaweze kutendea watu wako. Jehova, siku ya leo nakuomba, angalia Jehova, hata kuna wengine ambaye saa hii wako na sherehe ambaye ni sherehe za uovu, na kuomba kama vile uishivyo ukaweze kusimama na wao. Kuna wengine wataangamia katika hii sherehe. Oi Jehova Mungu wa Israeli, tunapoita kusaliwa kwake Yesu Kristo, kuna wale ambaye kutasaliwa ndani yao maovu, kuna wengine kutasaliwa ndani yao vifo. Ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa kwa sababu wewe ni Mungu na uko na uwezo wa kubadilisha jambo. Naomba ukabadilishe nia. Kuna wengine wanaapa pile ambayo wanaenda kutenda maovu. Oh Jehova, na kuomba ukawanenee usiku wa leo, kwa sababu wewe ni Mungu, ukaweze kutenda jambo, ukaweze kuinua watu wako, ukaweze kujidhihirisha kwa watu wako katika jina lako Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Ninakuamini, ninakuomba uweze kutenda jambo katika jina lake Yesu Kristo uliye Mwokozi wa maisha yetu. Hakika wewe ni Mungu. Kutoka Januari leo hii ni Disemba, hakika Mungu pokea sifa. Na umekuwa ndani ya mioyo yetu ukitubariki, ukituongoza usiku na mchana. Na hakuna mlinzi ambaye anatulinda ila ni wewe Jehova na jeshi lako la mbinguni, malaika na Roho Mtakatifu. Pokea sifa kutoka mioyoni mwetu. Hakika wewe ni Mungu. Jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe, kwa sababu hakuna awezaye kama wewe, hakuna aliye na uwezo kama wako, ila ni wewe Jehova Mfalme. Na ninaamini ya kwamba utatenda. Wacha uitwe Mungu, wacha uitwe Mungu, na jina lako litukuke, jina lako liinuliwe. Wewe ni Mungu kutoka mwanzoni. Usikubali Mungu kiumbe ambao uliumba kiweze kwenda kinyume na mapenzi yako. Usikubali. Pumzi ambaye tunapumua ni kwa ajili yako Baba. Angalia Daudi akasema ya kwamba tunakikabili kifo kila siku na unatuamsha. Hata kwa yule alikudhihaki jana, ule alikudhihaki siku hiyo ingine, unatuamsha Mungu. Ninakuhitaji Mungu, ninakuhitaji kwa wingi, kwa sababu wewe ni Bwana. Jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe, kwa sababu wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. E Mungu, naomba unitazame, unitazame na unitazame kwa wema, kwa sababu wewe ni Mungu kila wakati na kila saa. Asante Mungu wa mbinguni, asante Mtakatifu, kwa sababu uko na uwezo, uwezo mkubwa unaotutendea katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba kwa kila moyo ambao ulikuwa umevunjika, Mungu anaenda kukuinua. Muamini Yesu aliye juu mbinguni na anaenda kukuponya moyo wako. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 12 anasema ya kwamba atakaye niamini mimi atafanya kama mimi, na tena atafanya zaidi, kwa sababu nimeenda katika mkono wa kulia wa Baba kuwaombea. Yesu angekuwa hapa, ungemtembelea, angekuponya, angekutendea kila jambo ambao unahitaji. Muamini akiwa mbinguni ni kama ako hapa na wewe, na hakika ndugu yangu na dada yangu utamuona Mungu, kwa sababu yeye ni mwaminifu na anatutendea kila wakati, anatuinua kila wakati, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakuhitaji Mungu, ninakuhitaji sana katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Mungu ishie milele, asante Mungu. Na Mungu wa mbinguni akawabariki na akawainue, na ninawapenda sana tena sana tena sana. Amen.